Niwashukuru wanawake wote ambao mmekuja kwenye uwanja huu. Mmeona umuhimu wa jambo letu kina mama na mkaja kwa wingi kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani kwa mwaka huu. Mimi nawashukuru sana kina mama wenzangu. Nishukuru kamati kwa kunipa mwaliko na kunialika kuwa mgeni rasmi kwenye siku hii. Kauli mbiu yetu imesemwa sana hapa, lakini kauli mbiu ya mwaka huu inasema haki na usawa kwa wanawake na wasichana, msingi jumuishi kufikia dira 2050. Lengo la maadhimisho haya ya mwaka huu ni kujenga uelewa wa kuwekeza kwenye maendeleo jumuishi na kuhakikisha zinafanyiwa kazi kwa vitendo na kuleta mabadiliko ya kweli kama ilivyoidhinishwa kwenye nguzo za dira za mwaka 2050. Wakati kina mama wa Mbekenyera wanazungumza hapa niliwasikia, lakini nimewasikia wasanii wote waliofanya mambo yao mazuri hapa. Jumbe zimezungumzwa, lakini tumepata ujumbe kwamba kinachowaumiza wanawake ni unyanyasaji majumbani. Na mimi nataka niwathibitishie kina mama wenzangu kwamba malalamiko yoyote ya mwanamke yatakayoletwa ya manyanyaso, uonevu, dhuluma kwenye familia, tutaifanyia kazi haraka sana. Tumeanza kufanyia kazi watoto wetu ambao wananyanyaswa, wanafanyiwa vitendo ambavyo sivyo, na hatua zimechukuliwa. Vyombo vinavyohusika na kutoa haki vinaendelea kushughulikia mambo hayo ili watoto wetu wa kike waweze kuishi kwa furaha, waweze kuishi kwa amani na waweze kufanya kazi zao kama watoto wenzao wa kiume. Narudia kupongeza vikundi vyote. Tumeona na watoto hapa, watoto wetu hapa wanaigiza Kiingereza. Jamani, si tumeona wazazi? Tuendelee kupeleka watoto shuleni. Huko shuleni walimu wamedhamiria kwa dhati kwamba wanataka kuwafundisha watoto wetu. Ndugu zangu, nirudi kidogo nyuma, nizungumzie chimbuko la siku hii. Kwa nini tumekutana hapa? Tumekuwa tukikutana kila mwaka, lakini tunakumbushana kwa nini tulikutana. Kulikuwa na wanawake wenzetu huko Marekani miaka 1911 ambao walikuwa wanafanya kazi kwenye sekta ya viwanda. Wanawake wale wakawa wananyanyaswa sana, wanapewa nusu ya mshahara ukilinganisha na wanaume. Kama mshahara ni laki kwa mwanamume, mwanamke anapewa shilingi 50,000 au 40,000. Kwa hiyo wale wanawake wakaamua kuandamana kusema hapana, tunanyanyaswa. Baada ya maandamano yale, Umoja wa Mataifa ukaamua kwamba ili kuwe na haki kwenye usawa wa kijinsia, basi kuwepo siku ya wanawake duniani ambayo ndiyo tunayo leo. Sasa hapa kwetu Tanzania siku hii ilianza mwaka 1997, lakini ilipofikia mwaka 2005 serikali ikaamua kwamba maadhimisho haya yawe yanafanyika ngazi ya mikoa, lakini yafanyike pia ngazi ya kitaifa baada ya miaka 5. Lengo likiwa ni kuona kwamba yale tuliyokubaliana, kwa mfano kauli mbiu yetu ya mwaka huu tutaifanyia kazi miaka 5. Baada ya miaka 5 sasa tunafanya tathmini.